Wenzetu wanajua kwamba ndani ya chama chao kuna mgogoro mkubwa. Unasikia G55, unasikia hiki, unasikia timu hii. Kwa hiyo hawako salama, hawawezi. Na hivi tunakabia juu, hawawezi. CCM oye! Tumebanana kweli kweli. Walizoea kuzusha, walizoea uongo. Sasa hivi ukisema uongo, kesho tupo tutaweka ukweli. Na niwaombe wana CCM na Watanzania, tuendelee kulinda mafanikio haya tulio nayo. Tusibeze, yamefanyika mengi, lakini ukiwaangalia wenzetu sasa wametoka kwenye chama cha siasa sasa hivi, kwa sababu hawatoshiriki uchaguzi, wameamua kupumzika. Maana yake hawatokuwa na diwani hata mmoja, hatokuwa na kura hata za kupata viti maalum, hatakuwa na wabunge. Kwa hiyo Chadema itabaki jukwaa la harakati. Unajua chama cha siasa lengo lake ni kushika dola. Hayo malengo hawana. Kwa hiyo lenyewe Chadema watakuwa kama jukwaa la katiba, jukwaa la harakati, jukwaa, hawana lolote. Kwa hiyo dalili za wanaharakati mnaziona zinaendelea. Ni waombe wa Tanzania tuendelee kulinda amani tulionayo. Amani ndio kila kitu, uongo kweli? Pasipokuwepo amani utashindwa kufanya shughuli zako za kila siku. Kwa hiyo tuwaogope viongozi, wanaharakati wanaokuja kujenga chuki miongoni mwa Watanzania, wanaokuja kutengeneza uongo, tuwakatae. Na wanaofanya hivyo baadhi yao hawana familia hapa Tanzania. Huyo Lema anayepiga piga kelele huko, mke wake yuko Canada, watoto wake watatu wako Canada, yeye yuko huku. Huyo bwana mkubwa mwingine ndugu yangu wa Singida, watoto wake wako Marekani, mke wake Ubelgiji, na yeye mwenyewe ana uraia wa Belgiji. Halafu wanakuja tutakinukisha. Unasikia? Tutakinukisha. Na uchaguzi tutazoea uchaguzi. CCM oye! Yaani wewe vyama vyote hivi wenzako wanataka ushiriki uchaguzi, ACT wataenda kupiga kura, CUF wanaenda kupiga kura. Yaani wewe chama kimoja tu ndio uzuie wenzako kufanya uchaguzi. Kwa hiyo zote hizo ni harakati. Kwanza, kutokutii sheria, kutokutii katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nataka niwahakikishie Watanzania kote nchini tutafanya uchaguzi kwa amani na utulivu. Hilo tunawahakikishia. Huwezi wewe chama kimoja ukawanyima haki wenzako ya kuchagua viongozi. Huwezi wewe chama kimoja kwa kutokujua kwako ukavunja katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukataka na vyama vingine vivunje katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uchaguzi ni kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. CCM oye! Naomba kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi nitoe ahadi zifuatazo kuelekea katika uchaguzi. Mpo tayari?
La kwanza, tunawaahidi kadiri tulivyopata mafanikio nchi nzima katika sekta mbalimbali katika utekelezaji wa ilani ya uchaguzi, tunawaahidi, na mimi hapa ninayeongea ndio katibu wa idara ambayo inaandaa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tumejipanga kwa niaba ya chama, tunawaahidi Watanzania tutawaletea ilani nzuri kuliko zilizopita, ilani itakaokonga nyoyo za Watanzania. CCM oye! Tumefanyia kazi tathmini ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi. Tumepokea changamoto mbalimbali katika maeneo mbalimbali, katika makundi mbalimbali. Kwa hiyo ilani tutakayoileta kwenu ni ilani ya wananchi, ni ilani inayokwenda kugusa maisha ya Watanzania. Ahadi ya pili, uchaguzi wa serikali za mitaa tuliwaletea wagombea, mkawapigia kura, tukapata ushindi. Ahadi yetu kwenu, tunawaahidi Chama cha Mapinduzi nchi nzima katika nafasi ya udiwani, uwakilishi, ubunge, tutawaletea wagombea safi wanaokubalika, mfanye nao kazi. CCM oye! Ndio maana tumebadili mchakato wa kuwapata wagombea ndani ya Chama cha Mapinduzi, tupate uwakilishi wa watu wengi zaidi, na wale watakaogombea, maana yake wakigombea 100 tutawaletea watatu safi ambao watakuja kuchaguliwa ndani ya chama. Atakayepata atapeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Ahadi ya tatu, Chama cha Mapinduzi kinaamini kwa marekebisho mengi yaliyofanywa katika sheria za uchaguzi, kuwa na sheria ya uchaguzi wa wabunge, madiwani na rais, kuwa na tume huru ya uchaguzi. Chama cha Mapinduzi kinaamini kwamba kwa kuwa na tume huru ya uchaguzi na maboresho hayo yote, tunaamini kwamba atakayeshinda kwa haki atangazwe mshindi. Atakayeshinda kwa haki atangazwe. Na hii nadharia inayojengwa na wapinzani, baadhi ya wapinzani, kwamba uchaguzi ulio huru na haki ni ule tu ambao chama tawala kinashindwa. Yaani ni kama mechi hivi. Ukishinda mechi unaambia marefu alikuwa fair, wamechezesha vizuri. Ukishindwa, palikuwa na tuta pale kaacha, palikuwa na faulu kaacha, ile haikuwa kona. Kwa hiyo ukishinda wewe tu ndo mpira umechezeshwa kwa haki. Hivyo hivyo na uchaguzi, tunasema sisi atakayeshinda kwa haki atangazwe mshindi. Kwa hiyo hiyo ndo ahadi yetu. CCM tunaamini tumefanya kazi kubwa. Tutauza ilani kwa wananchi, tutawashawishi, naamini watatuchagua. Kwa hiyo tukichaguliwa, msilalamike. Niseme nisiseme?
Nilonge nisilonge? Mkoa wa Dar es Salaam ambaye mimi ni mlezi wa mkoa huu, kwa takwimu mkoa wa Dar es Salaam una idadi kubwa ya wapiga kura kuliko mkoa wote Tanzania. Jipigieni makofi. Mkoa wa Dar es Salaam umevunja rekodi katika uboreshaji wa daftari la wapiga kura. Jipigieni makofi tafadhali. Kuna vyama vimesema wanachama wao wasijiandikishe. Na furahi CCM mkoa wa Dar es Salaam ulihamasisha wana CCM na wapenzi na wapenda maendeleo kujiandikisha kwa wingi. Chama kimoja kiongozi wao aliwaulizwa kwa nini watu hawajiandikisha, akasema iweje? Kwa hiyo tukiwashinda kwa sababu hizo nilizozisema, wasilalamike kwa sababu imeshinda CCM, kwamba hata maandalizi ya uandikishaji walikuwa nyuma. Chama cha Mapinduzi kimehamasisha, na sisi tunaamini mkoa wa Dar es Salaam ni ngome ya Chama cha Mapinduzi. Wangapi wananiahidi itakapofika mwezi Oktoba madiwani wote watatoka Chama cha Mapinduzi, wabunge wote watatoka Chama cha Mapinduzi. Kura za Mama Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan za kumwaga katika mkoa wa Dar es Salaam. Asanteni sana, jipigieni makofi tafadhali.